Many people confuse, they don't understand the meaning of breakthrough.
Watu wengi wanachanganya wale maana ya breakthrough.
If I want to sneak through,
Kama nataka tu nipenye katikati yao, nitaenda na kujadiliana nao.
I'll go and negotiate. Hello. Unajua wale ni mvuvi wa samaki mzuri, wale samaki uliowaleta ni wazuri sana.
You're a fisher, you're a good fisherman.
Sasa sikiliza, sikiliza kidogo. Sikiliza basi, wewe unakuwa mbishi, sikiliza. But breakthrough is not like that.
Lakini kupenya haiendi hivyo.
Breakthrough, I will tell them, I am passing here.
Kupenya nitawaambia ninapita hapa.
Whether you like it or not.
Mpende ama msipende.
I am passing here.
Napita hapa. We, napita we. Kijana wangu uko salama?
That is called breakthrough.
Hiyo inaitwa breakthrough.
You don't negotiate. You even tell the devil, this is where I want to pass.
Haujadiliani. Unamwambia hata shetani, hapa ndipo nataka nipite.
I don't want to choose an alternative route.
Sitaki nipite njia nyingine yoyote.
God said, I pass here and I'm passing here in the name of Jesus.
Mungu amesema napita hapa na napita hapa katika jina la Yesu.
That is breakthrough.
Hiyo ni breakthrough.
Thank you.
Asanteni.
Thank you. Thank you so much.
Asanteni.
Sivumi lakini bado nimo. The Bible is calling you to break through,
Biblia inakuita u breakthrough.
not to sneak through.
Si eti ujipenyeze.
Did you see I tried to negotiate?
Umeona pale nijaribu kujadiliana nao na walikuwa wanakataa.
And they were refusing. I couldn't succeed. Did you see? I tried, you know, you are good, you brought me fish.
Sikufanikiwa, umeona? Ya jamani, wewe ni unanunua samaki na
But the guys were refusing, and I didn't tell them to refuse anyway.
wale watu walikuwa wanakataa na sikuambia wakatae.
I don't know why they thought they should refuse.
Sijui kwa nini walifikiria inabidi wakatae.
You try to negotiate with the devil.
Unajaribu kujadiliana na shetani.
He will never allow you, never.
Kamwe hata kuruhusu kamwe.
Just break through.
Penya tu kwa nguvu.
Tell him this is where I'm passing.
Mwambie hapa ndio napita hapa.
Because this is what God has called me to do.
Kwa sababu hiki ndicho Mungu amenitia kukifanya.
I am not going anywhere.
Siendi kokote.
Engage him in battle and begin to possess.
Muingize katika vita na anza kumiliki.